Beki wa zamani wa klabu ya Barcelona Carles Puyol anaendelea pia kuonyesha sapoti yake kufuatia kile ambacho kinaendelea wiki hii na pia kime break the internet baada ya kusambaa stories nyingi kumuhusu raia wa Argentina Lionel Messi La Pulga mwenye umri wa miaka 33 kwamba anataka kuondoka klabuni hapo. Lakini pia zilikuwa zinasambaa stories nyingi pia kuhusiana na Messi kwamba hawezi kuondoka, na ripoti hiyo ilithibitishwa na rais wa klabu ya Barcelona Josep Maria Bartomeu kwamba Messi anataka kumaliza soka lake akiwa klabu ya Barcelona. Lakini baadaye tukaja kusikia story za kwamba Messi tayari amekwisha andika barua kwenye uongozi wa klabu ya Barcelona kwamba anataka kuondoka klabuni hapo. Kuna nini hapa? Lakini pia tulikuja kushuhudia hivi juzi kati tu, sio mbali sana, kama wiki moja iliyopita, Eric Abidal ambaye pia alikuwa ni kiongozi kwenye swala la wachezaji wa klabu ya Barcelona, naye aliweza kuterminate mkataba na klabu ya Barcelona kutokana na Barcelona wao hawakuridhishwa na utendaji wake wa kazi. Na tunafahamu pia kulikuwa kuna tukio lilikuwa linaendelea kidogo miezi mitatu nyuma iliyopita baada ya Messi kuingia kwenye mgogoro na Eric Abidal. Lakini pia kulikuwa kuna list ya wachezaji ambao hawawezi kuuzwa kwenye klabu ya Barcelona. It's either utatoa mtonyo mrefu sana au uache tu waendelee kubaki hapo hapo. Ni Lionel Messi, ni Marc-Andre ter Stegen pamoja na Frenkie de Jong, kijana ambaye alitokea Ajax Amsterdam. Sasa kwa nini? Kuna nini hapa? Mimi mwanamichezo nitahakikisha pia unafahamu kwa ukubwa zaidi nini chanzo cha Messi kuondoka. Lakini kwa sasa acha tumzungumzie huyu kijana na hii taarifa ambayo inaendelea kusambaa mitandaoni. Zimezungumzwa klabu nyingi sana ikiwemo Manchester City, ikiwemo PSG, ikiwemo pia Internazionale Milan. Lakini pia taarifa nyingine ambazo zinaendelea kusambaa ni kwamba PSG wao wamesema kwa sasa hawana nia kabisa ya kutaka kumsaini Lionel Messi kwa sababu wakimsaini pesa ambayo wataitumia ni nyingi sana na watavunja kile kipengele cha financial fair play. Lakini pia kwa mujibu wa ripoti kutokea The Sun Football UK, inadaiwa ya kwamba baba yake Lionel Messi La Pulga, mzee Andres bwana kutokea Argentina, tayari amekwishatua jiji la Manchester kwa ajili ya kuzungumza na uongozi wa klabu ya Manchester City kwa kandarasi ya miaka miwili kwa kijana wake Lionel Messi La Pulga. Hizo ni taarifa ambazo zimeripotiwa kwa mujibu wa ripoti kutokea The Sun Football UK kwamba baba yake La Pulga amekwisha tua jiji la Manchester. Lakini Manchester hivi vipengele vya mkataba na nini watalazimika kulipa gharama ya paundi milioni 500 ambapo ni zaidi ya trilioni 1.5 za Kitanzania kuhusiana na masuala ya usajili na vitu vingine ambavyo vinamhusu Lionel Messi La Pulga kuhusiana na uhamisho wake kuelekea klabu ya Manchester City. Lakini pia klabu yoyote ambayo inataka kumsajili Messi italazimika pia kulipa paundi milioni 90 ambapo ni zaidi pia ya bilioni 200 za Kitanzania pamoja na vipengele vya mshahara wake ambao analipwa. Kwa hiyo hiyo pesa watalazimika kulipa klabu yoyote ile ambayo inahitaji kumsajili Lionel Messi La Pulga. Lakini pia Messi atalazimika bwana kuingia mazoezini siku ya Jumatatu ili kuondoa migogoro ambayo inaendelea pia kwenye klabu yake, na watu wengi wanazungumza mengi. Lakini pia Messi ataendelea na mazoezi kama kawaida, lakini hizo ripoti zimeonekana kuripotiwa katika vyanzo vya habari tofauti tofauti, na ripoti kutokea nchini Hispania ni kwamba Messi siku ya Jumatatu atajiunga na wenzake kama kawaida kuendelea na mazoezi. Lakini pia klabu yoyote ile ambayo itataka kumsajili Lionel Messi italazimika kulipa paundi milioni 90. Hiyo ni taarifa pia ambayo imetoka kwenye chanzo kingine cha habari cha Times Subscription Required, huku makubaliano ya Manchester City na Barcelona kumsajili Lionel Messi, ambapo inadaiwa kwamba baba yake amekwisha fika jiji la Manchester, watalazimika kulipa paundi milioni 500 kwa mujibu wa ripoti kutokea Telegraph. Hizo ni dondoo kidogo za tetesi za soka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Lionel Messi na klabu yake ya Barcelona. Je, ataondoka au ataendelea pia kusalia hapo hapo? Lakini pia maneno yamekuwa ni mengi sana. Vipi Internazionale Milan, vipi Manchester City, vipi Manchester United, vipi klabu ya Liverpool? Klabu nyingi sana zimekuwa zinatajwa hapa. Messi ataenda wapi? Lakini pia kuna stories za kwamba Pep Guardiola alishafanya mazungumzo muda sana na Lionel Messi kuhusiana na kutua klabu ya Manchester City. Je, hii convincing power ya huyu Pep Guardiola itafanikiwa hapa kwa Lionel Messi? Lakini pia Messi ameonekana pia kuwa na rekodi nzuri sana alipofundishwa na mwalimu Pep Guardiola. Ushauri wako nini mwanamichezo, aendelee kusalia hapo hapo au akatafute changamoto nyingine? Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa Cheza Pesa pamoja na DStv. Cha kufanya mwanamichezo, subscribe ili uwe wa kwanza Kupata tukio lolote lile la kimichezo ambalo tutakuwa tumekusogezea. Tufanye kazi, we out yo.